Mister, vipi aisee? Naona umekaa mwenyewe hapa. Alafu una stress sana. Shida nini?
Safi.
Ni sawa, ila mimi sidhani kama upo sawa. Maana nakuona una mawazo sana. Naomba usinifiche. Vipi, kuna shida?
Mimi ninachoshangaa ni utofauti wa huku na nilikotoka. Hivi kwa nini mtu anaamua kuingilia maisha ya mtu mwingine na wakati Mungu alituumba kila mtu na maisha yake? Lakini mtu inafika hatua anataka kuingilia sehemu ya maisha yangu. Hivi kwa mfano ungekuwa ni wewe, ungeamua nini?
Da, ni kweli kuna baadhi ya mambo huwezi kumwingilia mtu, utakuwa kama unamnyanyasa. Ila kuna baadhi ya mambo mengine mtu anaweza kakuelekeza, kumbe ukawa hujalichukua kama vile alivyokuelekeza, ukalichukua katika upana. Japo bado sijajua kiundani ni kipi unachozungumzia, kwa siwezi kuwa katika upande wa huyo aliyekuambia au unayoyataka au unachokiamini wewe. Bado sijajua kiundani, vipi, shida ni nini hasa bado? Naona kama bado unanificha.
Nina uhakika nilikotoka nilikuwa naishi maisha mazuri sana, tofauti na huko. Sehemu niliyotoka nilikuwa ni mtu mwenye furaha wakati wote. Sehemu niliyotoka nilipata mahitaji kwa kadri ya akili yangu inataka. Ni kweli mimi ni mgeni hapa, lakini simaanishi kwamba nahitaji kila kitu kiwe kigeni kwangu mpaka kuwaruhusu watu kuamua kuniamlia katika maisha yangu. Kama ni hivyo, si ni bora wangeniacha mimi nibaki kule.
Vipi kwani unakaa ni mbali sana na hapa tulipo?
Nakaa hapo chini.
Vipi, labda tunaweza tukaenda, unaweza ukashangaa nikachangia chochote kitu akapata kuelewa. Maana kidogo mimi hapa ni mwenyeji. Unaweza ukashangaa kuna kitu nikachangia kidogo kikaeleweka. Tunaweza tukaenda?
Ndiyo, inawezekana.
Basi twende basi, unaweza ukashangaa nikasaidia hata kidogo.
Sawa.
Kwani huyo Victor yuko wapi mpaka saizi? Na una hakika umeongea naye sawa sawa kabisa na tulivyoelewana?
Victor niliongea naye. Niliongea naye akaniambia kwamba anatoka lakini atarudi kabla ya muda. Ndio hapa nimekaa namsubiri nashangaa hatokei, sijajua yuko wapi, maana hata simu yake haipatikani.
Yuko wapi mpaka saizi? Na unajua kabisa ndo muda wenyewe ndo ushafika. Na tumekubaliana kabisa kwamba inabidi tumpeleke saluni kwa sababu ya muonekano wake ili akae vizuri. Tutendaje sehemu za watu kama wale afu muonekano wake ndo kama vile unavyoua?
Nimeshamwelekeza kila kitu na anajua, lakini ndo mwenyewe nashangaa mpaka saizi hajatokea bado.
Eva, mnajifanya mna huruma sana. Hapo unakuta unavyoongea naye ulikuwa unamlembulia, unambebisha bebisha ili ajione kwamba yeye labda ndo wa thamani sana. Wakati huo ungempa tu mamlaka kwamba wewe bwana tunaondoka muda fulani, fanya moja, mbili, tatu. Angekufuata na usingeongea naye kama mnavyopenda kuongea naye na baba. Mnapenda ni mmefanya mtu ajione kwamba yeye ndo keki sana kwenye hii nyumba, si ndivyo?
Sawa kaka, hivi kaka, wewe utaanzaje kwa hali alionayo Victor? Tukiwa tunamwamrisha ataona kama tunamnyanyasa. Hata kaka ungekuwa ndo wewe, ungefanyaje kama wewe ndo Victor? Pale alipo hana baba hana mama. Kwa hiyo kile kitu ambacho sisi tutakuwa tunafanya kwake akisikia vibaya tutakuwa tunaona tunamnyanyasa. Kwa mimi niliongea naye tu kiustaarabu na akaniambia kwamba amenielewa ila anatoka atarudi ndo namsubiri.
Kwa hiyo nifanisha mimi na Victor saizi kwamba mimi na Victor tuko sawa kwa sababu hiyo roho ya baba yako tayari ameshakuingizia na wewe wanaona kwamba hao wote sasa tupo sawa, si ndivyo? Aya, mimi nachukua maamuzi yangu. Utajuaga wewe na ndugu yako huyo. Sasa ndo kakako, mtajuanaga. Mimi naenda kujiandaa naondoka.
Kaka, kwani shida ni nini?
Eti ni shida nini? Kwa mambo yote tunavyoongea hapa mwanangu hauelewi, si ndivyo? Naonekana naongea peke yangu yani jinsi gani kwamba huyo mtu ameshawaroga wewe na baba. Kwa tunavyoongea hivi vyote havikuingii kabisa akilini. Ana umuhimu gani kwa familia yetu? Yule ni mtoto yatima, ende kwa watoto yatima akalelewe huko. Ana umuhimu gani kwa familia yetu? Tungekuwa wewe sasa tungekuwa tushajiandaa tushaondoka.
Kaka, muogope Mungu. Victor hakupenda kuwa yatima yule. Ni mipango ya Mungu kaka.
Kaka, mpaka baba amemchukua Victor ana maana yake.
Na mimi sijapenda kuchelewa ninakoenda, sawa?
Hivi
Sijapenda kuchelewa ninakoenda. Endelea kumsubiri, mimi naenda kujiandaa.
kaka. Sijui Victor naye yuko wapi mpaka sasa hivi. Simu yake hapa tu.
Wewe ulikuwa wapi?
Huyu ndugu nimemkuta hapo juu kakaka jinamia sana. Sijajua shida ni nini. Kidogo nimemuuliza uliza, kanipa kidogo alicho nacho. Nadhani hajamaliza vizuri na nikamuomba tuje naye mpaka nyumbani. Kakubali. Hivi ndo nakuja hapa nilikuwa nataka nijue kwani shida ni nini?
Shida? Shida gani? Mbona hapa hakuna shida yoyote? Ila nakumbuka tulikaa na Victor tukashauriana kwamba inabidi aende akanyoe, tunaenda kwenye sherehe. Victor. Victor, shida nini jamani? Nimekosea kuja kushika nywele zako.
Kwa wewe unaona upo sawa. Utoke huko una vibe lako wewe, alafu unakuja unaanza kunikera ni mimi. Kwani mimi nimewahi kufanyia kitu kama hiki?
Sawa Victor, samahani, ila mimi sijakushika kwa nia mbaya. Samahani kama nitakuwa nimekukera. Ila nimetoka tu humo ndani kuja hapa kukwambia kwamba nimekaa na kaka humo ndani, baadaye tunaenda kwenye sherehe, kwa hiyo tulishauriana baadaye tuende tupeleke saluni na kanyoe hizo nywele zako.
Yaani nywele ni zangu. Alafu nyinyi ndio ambao mmekaa mnashauriana mimi ni nyoe. Kwa nini nyinyi mna mahusiano gani na nywele zangu? Au nywele zangu mimi zimewakosea nini nyinyi? Au kwenye hiyo sherehe siwezi nikafika mimi nikiwa na nywele za aina hii? Kwamba wanachagua watu wa kuingia.
Hapana Victor, tuja kuingia kwenye maisha yako. Ila sisi tumefanya hivyo tu ni kwa ajili ya upendo, ili tunapoenda huko kwenye sherehe angalau na wewe uonekane smart. Hatujamaanisha kwamba kuongea hivyo kwa ubaya au kwamba tunakukejeli, hapana.
Sawa. Muda gani umesema?
Saa 6, maana kwenye sherehe tunaenda jioni.
Sawa. Basi mimi mchana nitakuwepo hapa. Ila saa hizi ngoja nitoke. Nitarudi kwa ajili ya kwenda kuzinyoa.
Sawa.
Kumbe shida ni nywele tu. Ndio umeshinda kunyoa mwanangu. Nyoa yani hapo unakuwa ni smart kwa ajili ya lengo wanakoenda mwanangu, huenda ni watu wenye heshima zao. Nikikuweka tu fresh mwanangu, hakuna ubaya wote mbona.
Sasa sikilizeni. Mimi nina uhakika hakuna yote ambaye ananijua zaidi ya ninavyojijua mimi mwenyewe kati yenu. Hamwezi mkaniingilia kwenye mamlaka ya mimi kufuga nywele zangu. Nyinyi mnataka nizikate. Hamjui kwa nini mimi nimefuga na hamjui mimi nimefuga hizi nywele kwa wakati gani. Sihitaji mtu yoyote aniamulie. Sihitaji mtu yoyote aniingilie katika maisha yangu. Kama mtaendelea kuniingilia, basi ni bora mimi nirudi kule nilikotoka, ambako nilikuwa nina uhakika ninapata furaha, ambako nilikuwa nina uhakika kile ninachokihitaji nakipata kwa wakati, kuliko kuja hapa afu naonekana nanyanyasika. Kwa nini mninyanyase? Au kwa sababu mimi ninaishi kwenu? Kama mtaendelea kuniingilia, ni bora mimi niondoke kuliko kuendelea kuishi na nyinyi. Ni bora nirudi nilikotoka.
Victor! Victor!
Aisee, sikuwa na lengo baya, nadhani ilikuwa ni amani tu. Sorry.
Wewe ni mara ngapi nimeongea naye kuhusu haya maswala? Ni mara ngapi nimeongea naye kuhusu Victor? Umeona sasa mambo anayofanya. Mwacheni aende kwa watoto yatima.
Aingia ndani kajiandae, mimi nikaoge tuondoke.
Blaza. Oya blaza, vipi?
Wewe ni nani? Wewe ni nani unataka kuingia kwenye mamlaka yangu? Kwa kuwa umeamua kuingia mwenyewe, mimi nitakumaliza. Au kwa sababu mimi ni mtoto wa jua na asili yangu mimi ni mwezi, nikiamua kutumia mamlaka yangu nitamteketeza yoyote ambaye atakatiza katika njia yangu. Samahani bro, mimi mwenyewe sijui ni hali gani imenikuta, ila naomba nisamehe tu kwa kitu kilichotokea.
Wewe ni nani? Yaani kwa nini unanikaba mimi? Yaani unanikaba blaza, unanikaba. Mimi na majukumu blaza, unanikaba. Ungeniua mimi ingekuwaje blaza? Yaani upo serious kabisa, yani unanikaba. Yaani hii ni sehemu ambayo sisi tumewekezea, tuna mashamba yetu, tuna bustani zetu, tunamwagilizia. Haya maji tunafanya. Sasa wewe unakuja kunikaba blaza. Watu wengine watakuwa wanaogopa kuja hapa blaza. Eh? Sisi tuanze kuogopa watu kama nyinyi. Au wewe mwenyewe ndo mbakaji, unabaka watoto, unachinja watu au sio? Eh?
Hapana bro,
Yaani blaza unanisubutu au unasubutu kabisa kunikaba. Unaniona kabisa kwamba pumzi nakata naenda kufa. Bado unaendelea kunikaba blaza. Eh? Basi ungenimalizia kabisa maana yake ulikuwa unaniua sasa.
na ndio maana nimekuomba radhi. Hii hali mimi kwangu sio ya kawaida, wala sijajizoea. Kwa naomba nisamehe tu, sikukusudia mimi kufanya hivyo.
Inaonekana wewe mgeni mitaa, si ndio?
Ndiyo, mimi ni mgeni, lakini sioni haja ya wewe kujua mimi nilikotokea.
Sawa. Lakini sio vizuri ulivyofanya bana. Watu wengine tuna majukumu. Unaweza ukatuua bana. Usi unapenda kufanya hivyo kama una stress yako na unakuja hapa unalala, bora ukabaki getoni huko. Sio vizuri kuja sehemu kama hii, watu wengi wanakuja. Anaweza akawa ni mtoto hapa akaja ukamkaba kama mimi, akapoteza maisha kwa sababu bado nyongo yake ni teta bana.
Bila shaka hujui mimi ni nani, na wala hujui sababu iliyonifanya mimi nifike hapa. Ila mimi ni mtu wa tofauti kidogo, ambaye nina uwezo wa kutatulia baadhi ya matatizo yako. Unaweza kuniambia shida ni nini mpaka imekufanya uwe katika hali hiyo?
Brother, naona kama unanichanganya akili yangu. Hapa nilipo sijui nakwenda wapi. Msiba mkubwa umenikuta na sijui hata nifanye nini. Hivi jana tu nimetelekezewa mtoto wangu na usiku wa leo mtoto wangu amefariki. Hivyo ni kitu ambacho kimenichanganya kabisa. Ni kitu ambacho kimeniumiza kabisa katika roho yangu. Na sijui nifanye nini. Kwa hiyo unavyoniambia hivyo ni kama unanikejeli.
Nimekuelewa. Ila ondoa shaka kwa kuwa mimi nipo karibu yako na nipo tayari kukusaidia kwa tatizo lolote lile. Nimekwambia mimi ni wa tofauti kidogo. Nina uwezo wa kufanya kifo kuwa uhai na uhai kuwa kifo. Pia unatakiwa ujue, baada ya kukusaidia, unatakiwa ujue jinsi ya kutoa shukrani. Namaanisha ni lazima unishukuru kama ikitokea umefanikiwa. Hii ni nywele iliyotoka miongoni katika nywele zangu. Nywele ya kawaida kwa macho, ila ndo nywele pekee yenye matumaini mengi sana ndani yake. Una uwezo wa kuitumia hii kwa ajili ya kurudisha faraja na amani katika upande wako. Rudi sehemu ulikotoka ukiwa na matumaini, na hiyo nywele itakusaidia.
Unadhani kwamba nywele yako inaweza kunisaidia mimi? Nimekwambia kwamba ninamaanisha kwamba mtoto wangu amefariki. Alafu nawaza ni vipi nitamzika mtoto wangu wapi? Usifikiri ni masiara. Yaani nywele yako ndio itakuwa msaada kwangu? Brother, kuwa serious. Mimi nahitaji msaada, ila sihitaji kuwa na nywele hii ambayo sijui kabisa msaada wake ni nini.
Mimi ni mtoto wa jua na asili yangu mimi ni mwezi. Nina uwezo wa kutengeneza nuru pamoja na giza, na nina uwezo wa kubadilisha kifo kuwa uhai na uhai kuwa kifo. Ikitokea umeniamini na ukaishi na imani katika hiyo nywele, una uwezo wa kufanikiwa. Ila usipokuwa na imani, hauna uwezo wa kufanikiwa. Tembea na imani, na imani iishi moyoni mwako, kisha rudi ulikotoka.
Brother, inawezekana ikawa kweli. Tuthibitishe.
Juju, nimekupatia nywele hii yenye uwezo wa kubadilisha maisha kuwa kifo na kifo kuwa maisha. Naamua kuchukua maisha yako kwa sababu umeshindwa kuyathamini maisha yako. Nilitamani sana kuwa sehemu ya familia yako, lakini wewe ndo mtu pekee ambaye umenifanya mimi nionyeshe makucha yangu, na wewe ndo mtu pekee pia ambaye nahitaji kuonyesha makucha yangu upande wako.
Hivyo ni kichani ambaye ana uwezo wa kutoa uhai na kurudisha uhai ni Mungu tu. Wewe kama nani? Acha uchizi.
Cheka sana, cheka sana, ila nakukabidhi dakika 2 tu. Endapo kama ukitokea umetoboa, basi mshukuru sana huyo Mungu ambaye unamwamini.
Yaani hata siamini nikushukuru vipi kwa vile ulivyonitendea. Yaani hauwezi kuamini kabisa, nimekuja hapa nimemkuta kabisa mtoto anacheza. Ama kweli kabisa kitu ambacho kiamini basi kinatendeka vile vile. Asante, asante sana.
Hiyo yote ni kwa sababu uliniamini, na ndio maana yameweza kutokea hayo yote. Ila right, ungefeli kuniamini isingetokea hivyo. Na pia nilikupa nywele moja tu. Wewe unadhani ingekuwaje kama ningekupatia nywele zaidi na zaidi? Inamaanisha yangetokea makubwa zaidi ya hayo ambayo unayatazama. Sijui umenielewa.
I say, unanifanya niamini, lakini nimeshaamini kwa kile nilichokitizama. Mtoto wangu alikuwa amekufa kabisa. Mtoto wangu yani brother, huwezi kuamini. Hadi unanikuta pale mtoto ninamwacha nyumbani amekufa. Lakini asante sana brother. Sina cha kukulipa.
Nimependa uaminifu wako. Natamani niendelee kuwa karibu zaidi na wewe. Mtoto yuko wapi?
Amelala. Yaani na nilivyo na furaha. Sitaki hata kumwamsha.
Sawa. Kile ambacho mimi nilikuahidi kimetimia. Nimekuja kuifuata shukrani yangu.
Asante brother, mimi nasema asante. Sina cha kukulipa. Kama unavyoangalia maisha yangu, siwezi kusema nitakulipa kitu kikubwa sana. Umeokoa uhai wa mwanangu.
Asante sio kitu pekee kinachotosha. Ninahitaji kitu kikubwa zaidi ya hicho. Alafu unatakiwa ujue, kama niliweza kukupatia nywele moja na ikafanikiwa kurudisha uhai wa mtoto wako, vipi ningekupatia nywele nyingi zaidi? Ungepata nini? Pesa, magari, majumba ama utajiri wa vyote? Kwa sasa nahitaji kutengeneza ufalme katika dunia hii, na ufalme huo ni ufalme wa kiza.
Kiza
Ndiyo, na nahitaji wewe uwe mfuasi wangu wa kwanza katika ufalme wangu.
brother, hata usijali kuhusiana na hilo, kwa sababu umeweza kuniaminisha na mimi nimekuamini. Wewe sio mtu mbaya kwangu. Nipo tayari.
Kwa kuwa uliniamini kwa mara ya kwanza, nina uhakika utaniamini kwa hii pia, na nina imani juu yako. Twende tukaanza kutengeneza ufalme wetu katika dunia hii.